Habari zenu wa Tanzania. Sasa leo nilikuwa nataka tuongelee vitu viwili vya muhimu. Cha kwanza ni kuhusu maandamano ya Disemba 9. Nilikuwa naona this time tubadilishe strategy kidogo. Last time I think moja ya matatizo yaliyojitokeza kwenye maandamano yaliyopita ni kwamba watu hawakuwa na direction kwamba wakutanie wapi. Yani watu walikuwa makundi sehemu tofauti tofauti na kulikuwa kuna confusion ya kwamba watu waelekee wapi. So I think this time it's crucial kwamba kila mkoa, kila mji kuwe kuna sehemu ambayo ndio kila mtu anatakiwa atoke alipotoka, atoke kwake alipotoka na afike kwenye eneo hilo. Siyajui vizuri maeneo ya miji ya Tanzania, lakini kwa mkoa kama Dar ningesuggest kwamba makutano yawe posta ya watu wote. Kwa hiyo naomba kwenye hii post, naomba tushauriane. Je, mnaona hii ni idea nzuri? Tuendelee nayo au nyie mna idea gani? Na kama ni idea nzuri pia tungesuggest kila mji makutano yawe wapi, ili kila mtu anapotoka ndani tarehe 9 ajue anaelekea wapi. Na pia inabidi tuhamasishe maandamano haya yawe ya kila mtu, tusiwachie Gen Z peke yao. At this point nchi nzima tumeumizwa, nchi nzima tumeguswa. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye hajapoteza mtu aliyekuwa anamjua au mtu au hajapoteza mtu kwa mtu ambaye labda anamjua na huyo mtu kampoteza mtu. Sidhani kama yupo. Kwa hiyo kila mtu kaguswa na mauaji haya ambayo watu walikuwa wanadai haki wakaishia kuuawa. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee ni kwamba nilikuwa nataka tuje, we should come up na hashtag ya kuhusu kukataa utalii kwenye nchi yetu. Sasa yani inabidi hii hashtag trend ili mtu yoyote anayefikiria kuja Tanzania kwa ajili ya utalii akutane na hii hashtag na ajue Watanzania sasa hivi hatuko friendly na watalii, kwa sababu tungependa kupata support yao huko kwenye nchi zao wakipigania haki zetu, wakitusaidia sisi kupigania haki zetu, watusaidie kwenye serikali zao ili walete pressure kwenye serikali yetu, na waelewe kwamba Watanzania hatuelewi, na waelewe kwamba Watanzania hatumuelewi mtu yoyote ambaye anataka kuja vacation, anataka kuja kuenjoy kwenye nchi ambayo wananchi wanauawa na serikali. Kwa nini wanataka kuja kupumzika kwenye nchi ambayo inashikiliwa kinguvu, inashikiliwa kwa bunduki, na wananchi wake wanaishi kwenye hofu, wananchi wake wanaishi kwenye mateso ya serikali, wananchi wake hawana haki yoyote. Kwa hiyo inabidi tuje up na hashtag na tuje na kampeni rasmi ya kutotaka watalii kwenye nchi yetu. Na pia tuzipush hizi embassies ambazo zipo Tanzania ziweze kupeleka hii message kwa wananchi wake kwamba Watanzania hawako friendly tena na utalii. Hatutaki utalii, hatutaki nini mpaka nchi yetu itakapopata haki. Tunataka hawa watalii watusaidie kwenye nchi zao kudai haki. Okay. So mbali na maandamano, ni lazima pia kama yule jamaa aliyeongea juzi, mbali na maandamano ni lazima pia tuje na tuwe pia na economic resistance kwa hii serikali batili, serikali haramu ambayo sasa hivi inawashikilia Watanzania kwa bunduki, ambao sasa hivi Watanzania wanaishi utumwani. Ni lazima tuicripple hii serikali. Na naposema swala la utalii, I don't know, mimi.